Kwenye kibwagizo tuna mchezaji mmoja nguli ambaye kupita Real Madrid na AC Milan Muargentina, anaitwa Fernando Redondo. Huyu ni kiungo ambaye alikuwa anapiga sana mpira. Amezaliwa katika jiji ama mji mkuu wa nchini Argentina ukifahamika kama Buenos Aires mwaka 1969. Sasa huyu Redondo bwana ana stori nyingi sana, na miongoni mwa stori ambazo ziko kwenye historia yake yeye, inaelezwa kwamba Redondo ni mchezaji ambaye amewahi kuumiza mastaa wengi sana kwa maana ya kuondoka kwenye klabu ya Real Madrid. Na tukianza safari yake ya yeye na Real Madrid, Fernando Redondo ameanza kucheza Real Madrid mwaka 94 mpaka mwaka 2000. Na kwenye hicho kipindi Fernando Redondo amepitia changamoto nyingi kwenye timu ya klabu na timu ya taifa. Sasa bwana, inaelezwa kwamba Redondo amewahi kugoma kuchezea timu ya taifa ya Argentina kwenye kombe la dunia mara mbili. Mwaka 1990 inaelezwa Fernando Redondo aligoma kuichezea timu ya taifa ya Argentina kwa sababu alikuwa hapendi falsafa ya kocha wa wakati huo wa timu ya Argentina ambaye alikuwa anaitwa Carlos Bilardo. Huyu kocha inaelezwa falsafa yake alikuwa anaamini sana kwenye kujilinda, jambo ambalo kwa kiungo Fernando Redondo yeye kwake lilikuwa linamuudhi. Kwa alichoamua aligoma kwenda kwenye fainali za kombe la dunia za mwaka 1990 kuichezea Argentina mpaka mwisho. Lakini baada ya hapo mwaka 1994 akarudi akacheza, lakini sio kwa mafanikio. Mwaka 1998 akaja kocha mmoja Argentina alikuwa anaitwa Daniel Passira. Passira huyu yeye alitaka kumrudisha Redondo timu ya taifa. Kwa hiyo akafanya jitihada na Redondo akakubali. Sasa wakafika dakika za mwisho, Redondo akaja akawatema Argentina. Aliwatema kwa nini? Kwa sababu yule kocha Daniel Passira yeye alisema anataka kila mchezaji mwenye nywele ndefu akate. Sasa Redondo yeye alikuwa hakubali na alisema mimi siwezi kujibadilisha nilivyo kwa sababu ya mtu. Kwa sababu yule kocha Daniel aliwaambia wakate nywele yake amini ni sehemu ya nidhamu kwenye timu yake. Kwa akataka wachezaji wote walioenda kombe la dunia na Argentina 1998 wakate nywele. Redondo akagoma, kwa hakwenda kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo Redondo baada ya hapo turudi kwenye klabu yake ya Real Madrid ambako huku anatajwa ameacha legacy kubwa. Mwaka 2000 Redondo pale Old Trafford waliuasha sana, na yeye ndo alicheza kwenye kiwango cha juu sana. Na kocha wa Manchester United aliyewahi kuwa kwa wakati huo Sir Alex Ferguson, yeye alikubali akisema kwamba mwaka 2000 aliwahi kufanya jitihada za kutaka kumsajili Redondo, lakini ilishindikana kwa sababu Real Madrid waliblock hiyo move. Lakini mwaka 2000 huo Real Madrid sasa rais mpya wa klabu alikuwa anaingia, ndo alikuwa anaingia huyu bwana ambaye yuko sasa Florentino Perez, ambaye yeye kwenye project yake ya Galacticos alikuwa na mpango wa kumleta Zinedine Zidane. Kwa hiyo yeye akajikuta amemuuza Redondo kwenda AC Milan. Yaani Madrid mwanzo alikataa usajili wa Redondo kwenda Manchester United abaki Real Madrid. Lakini wakati rais mpya anaingia Florentino Perez, yeye akamuuza Redondo kutoka Real Madrid kwenda AC Milan.
Sawa.
Sasa alipoenda huko akakutana na majanga. Kwenye mazoezi siku ya kwanza tukaingia kufanya mazoezi akiwa na kocha AC Milan, akaumia goti. Majeraha yale ya goti alimfanya Redondo bwana akae nje kwa miaka 3. Na licha ya kwamba AC Milan walikuwa wanataka kumlipa mshahara wake kama kawaida, Redondo yeye aligoma kupokea ule mshahara, akasema sistahili kupokea pesa ambayo sijaifanyia kazi. Kwa hiyo Redondo aligomea. Baadaye mwaka 2003 Redondo alirudi, lakini hakuwa Redondo yule tena. Akawa Redondo ambaye uwezo wake umeshuka kwa sababu physically alikuwa ameshaanza kubadilika. Lakini Real Madrid wachezaji wenyewe wanakiri vyumbani, yule Redondo ndo alikuwa kapteni, ingawa kapteni alikuwa anajulikana wakati huo alikuwa Fernando Hierro, lakini yeye Redondo ndani ndo alikuwa mchezaji mwenye influence kwa wachezaji wenzake. Na inaelezwa siku moja kwenye mechi ya El Clasico, licha ya kwamba mashabiki walikuwa wanawatukana wachezaji wa Real Madrid, yeye Redondo aliwaambia msiwatukane, msiwajibu, msipigane, tukaeni na mpira. Real Madrid wanataja kwamba Redondo ndiye mchezaji ambaye alikuwa ana influence na alikuwa anasikilizwa sana kwenye vyumba vya kubadilisha nguo vya Real Madrid. Huyo ndio Fernando Redondo ambaye baada ya kustaafu soka alichagua maisha yake kwenda kuishi na familia yake.
Akagomea ofa mbalimbali za yeye kwenda kuwa kocha wa timu za barani Ulaya.
Sawa. Haya,